Church contribution.
Sasa mambo ya kanisa, matoleo ya kanisa.
You see, I'm using this microphone.
Na ninatumia kipaza sauti.
This microphone
Sauti inatumia betri.
is using the battery. The batteries,
Hizi betri hizi
they are from the shop.
zimetoka dukani, pale penye duka upokee, na inataka pesa.
In that shop, for you to get it, it needs money. That money, it is already in your pocket.
Hiyo pesa haiko katika mifuko zetu.
Now it is you to return.
Sasa ni sisi kurudisha.
Now I want to teach something about a giving.
Nataka nifundishe kitu kuhusu kutoa.
There are those things you will contribute as the church.
Na vitu ambazo mtashiriki katika kanisa kuzitoa,
Everyone is contributing.
na kila mtu anatoa,
An announcement has been made.
na hata kuna mwelekeo ambao umepeana.
Praise Jesus.
Haleluya!
There are those things we are lacking in the church.
Yaani kuna vitu ambazo hatuna hapa kanisani,
And the person who announced said very well,
na aliyeweka alisema vizuri,
you can decide to take one item and buy.
unaweza kaamua uchukue chombo kimoja na ununue,
It is not necessary.
sio lazima,
Everything we must be contributing as the church.
na sio kama kila kitu nafaa tukiwa tunachangia kama kanisa sisi wote.
Let me show you today.
Ngoja nataka nitangaza leo
This chair is 500.
hii kiti ni 500,
Or they said 700.
tuseme ni 700.
When the church wants to buy this chair,
Kanisa ikitaka kununua kiti kama hiki,
every person must contribute.
kila mtu yafaa atoe.
Even the person who bought a land 20 million is also contributing on this one.
Hata aliyefanikiwa kununua shamba milioni 20, hata yeye anachangia.
The person who is driving a heavy vehicle also contributing on this one.
Hata mtu ambaye ako na gari la mzuri zaidi, hata yeye anachangia hapo.
The person who is a millionaire is also contributing on this one.
Mtu ambaye ni milionia, hata yeye anachangia.
Not everything we are going to contribute to the church.
Sasa sikia hii, sio kila kitu tunaenda kuchangia kama kanisa.
There are those things when you come in the church, you personally, God will tell you, come and change this curtain.
Kuna vile vitu unapoingia kanisani, wewe mwenyewe Mungu atakwambia kuja badilisha hizi vitambaa.
Don't wait for announcement, everything announcement.
Usingoje tena mwelekezo kusimama na kupatia mwelekeo.
If God has told you come and change this,
Mungu kunenea kuja ubadilishe hizi,
he has given you the money.
patia pesa,
He knows where it is coming from.
anajua mapi inatoka,
He will direct you to go and bring and put and go home.
anaenda kuelekeza kwa mwingine, utakuja kuweka na uende nyumbani.
After bringing it here, don't expect us on the Sunday
Kishaleta hapa, usitarajie siku ya Jumapili
to tell you stand up.
tuseme simama,
You are the one who did it.
huyu ndiye aliyefanya.
After doing, you go home.
Ukishamaliza wewe nyumbani.
I want you to mark my statement very well.
Ninaomba uelewe hili jambo kabisa.
A person can buy a land himself,
Mtu anaweza kujinunulia shamba yeye mwenyewe
8 million.
milioni 80.
When we want a keyboard like this one,
Ukitaka mtandao kama hii, kinanda kama hii 40,000,
40,000, we start to contribute.
unaanza kuchanga.
The person with 8 million land,
Mtu aliyenunua shamba la milioni 80,
also is giving 500 shillings on the keyboard.
hata yeye anatoa shilingi 500.
The person is smart.
Huyo mtu amechanganyikiwa kabisa.
Even if he has given more than every person,
Hata kama ametoa zaidi ya kila mtu,
the person is smart.
huyo ameharibika kichwa.
Jesus looked at those people.
Yesu akaangalia wale watu
They came and gave millions.
walikuja wakatoa mamilioni,
And the people, they started respecting them.
watu wakaanza sasa kuwaheshimu.
And these people that are giving much.
Hao watu wanatoa zaidi.
Jesus looked at them, said, no.
Yesu akawatazama, hapana,
These people they are supposed to be giving the real God.
hao watu ambao wako wanatoa matrilioni
But now they are hiding themselves in the millions.
sasa wanajificha katika mamilioni,
But because the people who are with them,
sababu watu ambao wako pamoja nao
they take a million as a very big thing.
wanachukua milioni kama kitu kubwa.
And they start saying these people, they are faithful.
Wanaanza kusema hao watu.
Jesus canceled them.
Yesu alikataa hiyo maneno akisema hapana,
He said, no, these people are the thieves.
hao watu ni wezi,
According to the list
kulingana na ile ratiba ambayo ilikuwa imetolewa hapa.
that was mentioned here, let Jesus, that list, we are not going to contribute.
Haleluya! Hiyo ratiba hatutaenda kuchangia.
We want to set the standard of the gospel.
Tunataka tuweke kiwango cha Injili.
Someone can
Simu ya pesa shilingi 30,000
Alone, one person
mtu peke yake,
is buying a phone of 40,000.
yaani sasa shilingi 40,000.
When he comes to the church, and I tell him, buy this chair for 500,
Na kuingia kanisani naambia bwana, nunue kiti ile 700 500,
then he starts backing, backing, backing.
anaanza kupweka pweka hapa,
Why are you telling me to remove 500 for the chair?
ananiambia nitoe shilingi 300 sababu ya kiti.
You bought a phone of 40,000, who told you?
Ulinunua simu ya 40,000, nani alikwambia?
You think here you have come to help us?
Unadhani hapo umekuja kusaidia?
Here we are here for the gospel.
Hapa tuko hapa sababu ya Injili.
If you don't see any profit of the gospel, pack and go.
Kama hauoni umuhimu wa Injili, basi wewe ondoka tu.
People who are here, they have phones
Watu ambao wako masimu, nyumba mzuri, chakula safi kabisa,
in the houses, eating good food, costing 1,000 of money a week.
wanatumia pesa maelfu kila wiki.
So if you tell them, just buy this water for only 800 shillings,
Waambia watu wote maji uchukulia kwa shilingi 800 tu peke yake.
they start bringing jokes.
Wanaanza kuleta michezo na mizaha, unafunga hiyo mlango.
They are closing that door. You will not buy a land of 80 million.
Utanunua shamba la milioni 80 na anakuja kanisani
When you come to church, I tell you to buy a book of 20,000,
nakwambia nunua tu shilingi kwa shilingi,
and then you start arguing with me.
unaanza kuleta michezo hapa,
I will chase you.
nitakufukuza.
Even if you go and bring the army, even if you be supported by the government,
Hata kama utaleta wanajeshi, hata kama utapata nguvu kutoka kwa serikali,
even if you see that and even you go to the sorcerers,
hata kama utaenda kwa wakora na wajanja wale wapumbavu kuja nao,
and even if it will be worse for you to go to Satan himself,
hata kama utaenda kwa huyo shetani mwenyewe, sasa
you will not manage.
hutaweza.
The list that our secretary has mentioned here,
Ile kiwango ama ile kiasi mwandishi ametangaza hapa,
he said to
amesema kwamba lazima vitu ambazo
microphone,
na sauti, hata ile kitu ambayo
camera stick, and the microphone of 8,000.
na hiyo kinasa sauti ya 8,000.
That one. You want one person to come and say, I will buy it.
Kusimama na kusema mimi kusimama na
Go the secretary
ita karani
and tell the secretary, the things you mentioned,
karani zile vitu ambazo ulitaja
repeat for me.
please
I'm choosing one thing and I will repeat.
ambazo kitu
And you are giving it to this.
na
And ensure whatever you have said,
kuhakikisha kitu ulichosema
you bring it here faithfully.
unaleta hapa katika njia ya uaminifu, leta katika kanisa
Hand it to the church and let it do God's work.
ifanye mapenzi ya Mungu.
Not only that one, there are other things in the church.
Sio tu hiyo peke yake, kuna vitu zingine katika kanisa
God will speak to you personally.
Mungu atakuongelesha wewe mwenyewe.
You go and bring them.
Enda usilete usikuje kanisani.
Don't come to the church. God has told you to go and buy the land for the church.
Mungu amekuelekeza enda ununue shamba kwa sababu ya kanisa,
Then you come to the church and say, God is telling us to contribute.
alafu unakuja kanisani unasema Mungu anasema kwamba tuchangie.
No, no, no. It is not like if God has given you money to go and buy the land,
Sio hivyo. Mungu amekupa pesa kununua shamba,
you go and buy the land yourself.
enda ununue shamba wewe mwenyewe.
There are those things God has given to you personally.
Kuna vitu Mungu amekupatia wewe binafsi, fanya binafsi.
Do it personally. Abraham was told,
Abrahamu aliambiwa
go and sacrifice yourself.
enda ukatoe mwana wako.
Abraham knew if Sarah will get this message,
Abrahamu alijua kwamba Sara akielewa hii ujumbe,
I will be chased out of my marriage.
nitafukuzwa ndani ya ndoa yangu.
He started preparing everything himself
Na akianza sasa kupanga kila kitu yeye mwenyewe
to ensure he does what the Lord has commanded.
kuhakikisha kwamba anafanya alichoamrishwa na Mungu.
If God will tell you, apart from the things that has read in the church,
Mungu atakwambia wacha na zile vitu ambazo karani ametangaza hapa kanisani,
there are other things you are supposed to bring.
kuna vitu zingine ya watu kuleta.
You go and bring them.
Sasa wewe enda ukalete.
I want to close this announcement.
Nataka nifunge sasa tangazo hili, kila kitu
Everything. Even you want to buy a book for secretary,
tunataka kununua anunue kitabu, hata na tunasimama kwa kanisa tena tena tuanze kuchanga sababu ya kitabu,
then we start in the church. Let us buy a book of 80 shillings. And the people who are here, they want to be big, big people.
na watu ambao hapo wanataka kuwa mabilionea.
If the book gets finished in the church,
Na kitabu kiisha hapa kanisani,
Secretary can call any person and tell the person, come on the Monday with the PVC.
Karani uko na ruhusa kupigia mtu yoyote kumwambia asante, Jumapili nayo kuja na kikapu.
We are done to worship the people.
Sasa ni chombo cha kuabudu watu.
People who think they are helping others.
Watu wanaangalia kwamba wanasaidia wengine,
People who think they are helping God.
watu wanadhani kwamba wanasaidia Mungu.
So this gospel is becoming radical.
Sasa injili inakuja kuwa hatari.
Lord Jesus.
Haleluya.
So the message I have for the church today,
Ujumbe nilio nao siku ya leo kwa kanisa,
the thing God is telling you personally,
vitu Mungu anayekwambia sasa wewe mwenyewe binafsi,
do it for him.
fanya kwa sababu yake,
Do it.
fanya,
Don't change and bring the burden to the church.
usibadilishe na kuleta mzigo kwa kanisa.
The things God is saying, let us do it at the church.
Vitu ambavyo Mungu anasema tufanye kama kanisa,
Ensure everyone is here.
hakikisha yeyote aliye hapa,
Mark it this way.
weka hili kabisa,
Anything that we are doing as a church,
elewa kwamba chochote ambacho tunafanya kwa kanisani,
ensure your hand is on it.
hakikisha mkono wako wa matoleo uko hapo.
If your hand is not on it,
Kama mkono wako hauko hapo,
then you are a joker,
wewe kusema kweli, wewe ni mtu katika michezo kuigiza,
and you are telling us that this gospel is nonsense to you.
na unajaribu kutuonyesha kwamba hii injili ni upumbavu kwako.
I want to close for you.
Nataka nisimamie hapo.
Now it's the time now
Ni wakati
you have been hearing.
sasa ya kujaribu na kufanya kile ambacho umekuwa ukisikia.
God is telling James,
Sasa Mungu anamwambia Yakobo,
do not be a listener of the word,
usikuwe tu msikilizaji wa neno,
but be the doer of the word.
lakini uwe mtu wa kutenda hilo neno.
We have been teaching it offering for a long time.
Tumekuwa tukifundisha mambo ya matoleo sana.
So from today, now you have come to understand what's about offering.
Kuanzia leo umekuja kuelewa sasa matoleo ni nini.
Don't give the church all the time to be reminding you.
Sasa usitarajie kanisa kila siku kukumbusha.
No one is reminding you to pay the rent.
Hakuna anayekukumbusha kwenda kulipa nyumba yako.
No one is reminding you to go to work.
Hakuna anayekuambia kwamba mkaenda kazini.
But if you come to church, you want to give the secretary at a time.
Unapokuja kanisani unampatia karani wakati mgumu.
This electricity need to be.
Hii stima inafaa, hiyo inafaa tulipe.
There are those announcements we are going to do.
Kuna baadhi ya ujumbe tunaenda kufunga.
We are not going to allow you to announce the church.
Haturuhusu kutangaza katika mbele za watu.
We will tell you to do it.
Mwambia fanya.
If you refuse, someone will come and do it.
Ukikataa, anasema mtu ataifanya.
And if you continue refusing, we will chase you out.
Hata tena ukikataa, utaondoka tu.
So the time has come.
Wakati imefika.
This is where we are going to put our offering.
Hapa ndio tunaenda kuweka sasa sadaka zetu.
And today I'm going to act like Jesus,
Na sasa leo naenda kucheza kama Yesu.
sitting near this box.
Ni karibu na hii.
Because according to the teachings,
Kulingana na mafundisho,
he sat near an offering box.
walikaa karibu na ile sanduku la sadaka.
Jesus sat near the offering box,
Yesu alikaa karibu na sanduku la sadaka,
keenly looking at everyone coming to offer.
akitazama kwa undani kila mtu anayekuja kutoa.
People were supposed to offer millions, they gave a million.
Watu ambao wanafaa kuja kutoa mamilioni walitoa mamilioni, watu ambao wanafaa kutoa maelfu
People were supposed to give thousands, they gave shillings.
walitoa mashilingi,
People were supposed to give 50 shillings,
waliotarajiwa kutoa shilingi 50 walitoa tu sasa zile.
they gave 2 coins. Jesus looked at them and he saw one woman
Yesu akawaangalia, akaangalia mwanamke mmoja
who decided to give everything to him.
aliyeamua kutoa kila kitu kwake,
And he said, it's only one person who has done it right.
akasema ni mtu tu mmoja ambaye amefanya vizuri.
And Jesus congratulated that person.
Na Yesu akamshukuru kila mtu.
So I'm here like Jesus today.
Niko hapa kama Yesu, sitaimba
We are not going to sing. You just come here and put what God has blessed you.
kuja tu hapa na tuweke kile ambacho Mungu amekupatia.
God has given me a thousand.
Kama Mungu amekupatia
God has given you
kama Mungu amekupatia shilingi
But you say you have not been given anything.
kusema kwamba hakupewa kitu chochote,
And that one is not going to work here.
haya haitafanya kazi hapa.
Because you are going using pen.
Unaenda kutumia
And today you have sat on the chairs.
tayari umekaa kiti vitu zinafaa zisafishwe.
The chairs need to be cleaned. And already you have used the microphone.
Sasa umetumia hata kipaza sauti,
The microphone needs to go to this side.
na sasa inafaa tena na ipande sehemu ijayo.
So you just come.
Kuja tu, hakuna wimbo,
There is no song. Pay Over what God has